Okay, wapenzi watazamaji, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kama kawaida, nipo kwenye ubao hapa. Leo tunaenda kufundishana jinsi ya kutafuta mapato ya uwekezaji ambayo mwekezaji anayapata kwenye project hii ya AAS kutokana na zile asilimia za mapato za kila siku. Kwenye AAS asilimia za mapato zimewekwa katika mafungu manne, zimewekwa katika kundi, kuna makundi manne. Kuna asilimia ya kwanza kabisa ambayo ni asilimia 1.65, umeona? Alafu asilimia ya pili ni asilimia 2, alafu kuna asilimia 3.5, alafu kuna asilimia 5, kuna asilimia 5. Hii ndio asilimia ya mwisho kabisa. Kwa hiyo hizi zinakuwa zinazunguka katika mwezi. Umeona, zinakuwa zinazunguka kila mwezi. Kwa hiyo itaanza hii asilimia 1.65 inaenda kwa muda wa siku 20. Umeona? Hii inaenda kwa muda wa siku 5. Hii inaenda kwa muda wa siku 3, hii inaenda kwa muda wa siku 2. Ambao ukipiga mahesabu ukichukua 20 jumlisha 5 unapata 25, jumlisha 3 unapata 28, jumlisha 2 unapata 30. Kwa hiyo maanake mwezi mzima huo. Kwa hiyo ndani ya mwezi unaweza kujua mapato yako ukijumlisha zile zote kwa mwezi, maanake siku 30, ndani ya siku 30 utakuwa unapata jumla ya mapato yenye asilimia 63.5. Umeona? Na asilimia inabadilika lini, inapinduka lini kutoka labda asilimia 1.65, umeona, mpaka kuja asilimia 2, mpaka kuja asilimia 2. Hii inafanyika kwa mfano kila baada inapofika tarehe 27 ya kila mwezi, hii asilimia 1.65 inabadilika kuja asilimia 2 tarehe 28 ya mwezi. Kwa hiyo hii itaenda asilimia 2 itaenda kwa muda wa siku 5. Umeona? Kwa hiyo baadaye tena baada ya hizo siku 5 itakuja asilimia 3.5 itaenda kwa muda wa siku 3. Alafu ya mwisho inamalizia asilimia 5 ambayo itaenda kwa muda wa siku 2. Kwa hiyo tukifanya hivyo tunapata siku 30. Kwa maana yake mabadiliko ya asilimia yanakuwa yanatokea kila baada ya tarehe 27 ya mwezi. Sasa twende tukakalkulate, tukatafute mapato ya uwekezaji, kwa sababu wewe unapowekeza kwenye AAS unawekeza mtaji. Sasa unataka kujua kwa mtaji huu ambao nimeweka, je, naingiza kiasi gani? Na kama tunavyoambiwa kiasi cha chini cha uwekezaji kwenye AAS ni dola 20. Yaani kiasi cha chini kabisa ni dola 20 na kiasi cha juu kabisa ni dola 100,000. Kiasi cha juu kabisa ni dola 100,000. Hizi ni dola jamani, sio pesa za Kitanzania. Sasa unataka kujua kwamba kwa mfano mimi nikiweka labda dola 20, umeona? Nikiweka dola 20 kwa siku nitaingiza kiasi gani? Kwa mwezi nitakuwa naingiza kiasi gani? Kwa mfano ukiweka dola 20 kwa siku, kama asilimia ya mapato ni asilimia 1.65, kwa hiyo utakuwa unajiingizia kipato cha dola 3.33. Hiki ndo kipato chako utakachokuwa unakiingiza kwa siku kwa mtu aliyeweka dola 20. Umeona? Je, kwa mfano kwa asilimia 5, kwa mfano umeweka dola 20, siku ya asilimia 5, asilimia 2 utakuwa unapata dola hizo hapo. Kwa mfano imepinduka sasa, imekuja asilimia 2, maana yake utakuwa unapata dola 0.4, lakini utapata hizo kwa muda wa siku ngapi?
Siku 5. Umeona? Kwa hiyo ukitoka hapo, je, kwa asilimia 3.5 utakuwa unajiingizia asilimia 3.5 utakuwa unajiingizia hiyo hapo 0.7. Huyu ni kwa mtu ambaye ameweka dola ngapi? Dola 20. Umeona? Kwa kipindi cha asilimia 3.5 huyu atakuwa anajiingizia dola 0.7 kwa muda wa siku 3. Na kwa muda wa siku 5, kwa muda wa siku 5, kwa muda wa asilimia 5, samahani, kwa muda wa asilimia 5, labda huyo aliweka dola 20, pindi inapokuja asilimia 5, basi huyo atakuwa anajipatia dola 1 kwa muda wa siku ngapi? Hii asilimia 5 inaenda kwa muda wa siku 2. Kwa hiyo atakuwa anapata dola 1 kila siku. Sasa huyo ni mtu wa chini kabisa. Sasa kwa mfano anataka ajue, je, kwa mwezi mimi niliweka dola 20 naingiza bei gani? Utachukua 20 mara asilimia ya mapato ya jumla ya mwezi ni 63.5. Kwa hiyo manake mtu aliweka dola 20 kwa muda wa mwezi mzima ambao ni siku 30 atakuwa anajiingizia dola hizo hapo, dola 12.7. Kwa hiyo umeona ni kiasi kidogo sana. Kwa hiyo hii manake unaweza ukafanya kwa mtaji wa kiasi chochote. Kwa mfano labda tufanye labda mtu ameweka dola 100. Huyo aliweka dola 100 kwa muda kwa pato la asilimia 1.65 atakuwa anajiingizia dola 1.65 kila siku. Umeona? Je, kwa mwezi atakuwa anaingiza jumla ya kiasi gani? Utachukua 63.5 ndo asilimia ya mwezi mzima. Kwa hiyo maanake huyo atakuwa anaingiza pato la dola hizo hapo 63.5. Kumbuke hizo ni faida kwenye mfumo wa AAS. Watu wengi hawajui, unapokuwa umewekeza pesa, ule mtaji wako unakuwa locked kwenye blockchain, mtaji unakuwa locked. Kwa hiyo ambacho wewe unakuwa una withdraw ni ile profit, ni ile faida ambayo unaipata kutokana na mtaji wako uliouweka kule. Lakini mwenyewe CEO Jason Michael anavyosema kwamba huu mtaji umekuwa locked kwa sasa tu kwa sababu bado project ipo katika hali ya mwanzo, lakini pia vile vile kuna kipengele cha principal return kwenye huu mfumo. Maanake kwa mfano labda mtu umefanya uwekezaji na kampuni ya AAS, umechoka sasa, unaona mimi sitaki tena kuendelea na uwekezaji, basi una uwezo wa baadaye huko mambo yakishakaa vizuri, mfumo ukawa umekamilika 100%, basi una uwezo wa kuomba kutoa mtaji wako. Kwa hiyo wao wakaprocess, una uwezo wa kuomba kutoa mtaji wako, utajaza ile sehemu ya principal return, wakisha iactivate, basi ndani ya masaa 2 utaweza kupata mtaji wako wote, lakini na akaunti yako moja kwa moja itakuwa deleted moja kwa moja. Maana yake tena hautoweza kujiunga tena kwenye project hii kupitia details zako zile za awali ulizojiunga kwenye hiyo akaunti yako. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ya kukalkuleti mapato. Kwa mfano sasa, kwa mfano tuendelee, labda kwa mfano labda mtu ameweka dola 100, dola 1000, anataka kujua mapato yake anakuaje, atachukua 1000 mara 1.65 asilimia. Kwa hiyo maana yake mtu aliweka dola 1000 kwenye mfumo wa AAS atakuwa anajiingizia dola 16.5 kila siku kwa asilimia ya pato, asilimia kwa mapato ya asilimia 1.65. Kwa hiyo halikadhalika anaweza akapiga pia kwa mapato ya asilimia 2, atapiga hapo kwa mapato ya asilimia 3.5, atapiga kama hivyo, ataweza kuona anachojiingizia. Na akitaka kujua kwa mwezi anaingiza bei gani, manake atachukua 1000 mara 63.5% atakuwa anaingiza dola hizo hapo kwa mwezi. Sio hela ndogo, ni hela nzuri sana hiyo. Ashumu unafanya kazi zako nyingine, alafu kila mwezi unaingiza kiasi hicho hapo. Kwa hiyo ni hela nzuri. Sasa kama nilivyowaambia, kiasi cha chini cha uwekezaji kwenye AAS ni dola 20. Lakini katika hiyo 20 unayowekeza, hakikisha kwenye exchange wallet yako au kwenye wallet yako ambayo unatoa hiyo dola 20 uwe na zaidi ya dola 20. Manake kwa mfano kama kwenye exchange unapokuwa unatoa Kule kuna makato pia. Kwa hiyo hakikisha kama unataka kutoa dola 20, basi uwe na zaidi ya dola 20. Exchange nyingi wanakata dola 1 unapokuwa unatoa. Sasa ukisema utoe dola 20, zitakazokuwa zinaenda zitakuwa 19. Ndio maana nasema kuwe na ziada. Kwa maana kama unataka kutoa dola 20 kwenye exchange, basi angalau kwenye exchange yako uwe na dola 20, kuanzia dola 21 au 22. Na pia ukumbuke unapokuja kuweka kwenye mfumo wa AAS pia kuna fee wanakata asilimia 0.65. Hii ni gateway fee ambayo iko pale kwenye AAS deposit system, wanakata hii charge. Kwa hiyo unatakiwa uzijumlishe hizo fee zote, hii na ile ya kwenye exchange. Kwa mfano kama unatumia wallet nyingi ambazo ni hizi ni nani decentralized wallet kama vile Trust Wallet, TronLink Pro, kule hawakati USDT zako, kule wanakata Tron. Kwa hiyo unatakiwa uwe na Tron za kutosha. Kwa mfano wale wanaotumia Trust Wallet, wanaotumia TronLink Pro wanatakiwa wawe na Tron za kutosha, lakini kwa USDT unatakiwa uwe na kiasi kile utakachoambiwa pale kwenye ile page ya deposit ya AAS wakati una deposit. Kwa hiyo kwa mfano labda tunaendelea, kwa mfano labda unataka kujua kwa mtu aliyeweka mtaji wa dola 5,000, umeona huyu kwa siku anaingiza kiasi gani? Kwa hiyo kwa siku huyu bwana atakuwa anajiingizia dola hizo hapo, atakuwa anajiingizia dola 82.5 kwa manake kwa pato la asilimia ya 1.65. Je, kwa mwezi? Kwa mwezi utachukua hizo dola zake, mtaji wake huwa dola 5,000 mara asilimia 63.5. Kwa hiyo kwa mwezi utaona anajiingizia dola hizo hapo. Maanake kwenye huu mfumo wa AAS kama unawekeza mtaji, umeona, maanake mtaji wako unakuwa locked. Hii kumbuka, hii ni faida ambayo unaingiza kwa mwezi. Kwa hiyo kama utakaa ndani ya mwezi mmoja labda na robo, yani mwezi mmoja na wiki moja au wiki mbili au wiki tatu, basi ile faida unayokuwa umeipata inakuwa ni zaidi ya kile ambacho umekiweka. Wewe angalia tu kwa mfano mtu ambaye ameweka mtaji wa dola 5,000 kwa mwezi wenye siku kwa simu kwa muda wa siku 30 ambayo anapata jumla ya asilimia za mapato 63.5, huyu bwana atakuwa anaondoka na dola 3,175. Sasa hapo manake kiasi kilichobaki kuweza kutimia 5,000 ni kiasi kidogo sana. Manake ukichukua 5,000 ukatoa 3,175, unakuja kuona kimebaki kiasi hiki ambacho ni kidogo sana ili kuweza kutimia huu mtaji wa 5,000. Kwa maana yake kwenye AAS kama unawekeza alafu ukakaa kwenye labda ukikaa miezi miwili au mwezi mmoja na robo, basi ile faida unayoingiza inakuwa ni zaidi ya kile ulichokiwekeza. Hapo nadhani nimeeleweka hapo. Kwa hiyo manake, na tukumbuke mtaji wako umekuwa locked. Kwa hiyo wewe unachokuwa una withdraw ni faida tu, sio mtaji. Mtaji uko pale pale haugusi, na kile unachotoa ni faida yako ambayo inatokana na ule mtaji uliowekeza. Sasa pia kwenye huu mfumo wetu wa AAS kuna referral program au affiliate program, ambayo affiliate program yao wanalipa 5%. Unalipwa 5%. Na hii inakuwaje? Inakuwa hivi. Kwa mfano kama mtu umemuunga kupitia linki yako, labda mtu anataka na tukumbuke kwenye kujiunga na mfumo huu wa AAS, ili uweze kufungua account lazima upewe linki na mtu ambaye tayari ameshajisajili kwenye huu mfumo. Umeona? Sasa unapojisajili aidha kupitia linki yangu mimi, kwa sababu umejisajili kupitia linki yangu mimi, basi mimi nakuwa nalipwa asilimia, napata 5% ya kile unachokipata wewe kila siku kwenye malipo yako ya kila siku unayopata. Kivipi? Kwa mfano wewe umewekeza, labda umejiunga, nimekutumia linki ukajiunga, si ndio? Baada ya kujiunga ukawekeza labda dola 200. Ukiweka dola 200 wewe kwa siku, inategemea na asilimia ya pato la siku ya utakalokuwa unapata. Kwa mfano labda tufanye kwa pato la asilimia ya ndogo kabisa ambayo ni 1.65%. Maanake kwa pato la asilimia hii, kwa pato la asilimia hiyo ya 1.65, umeona, wewe utakuwa unapata dola 3.3. Sasa katika hizi dola 3.3 unazozipata wewe, sawa, mimi nitakuwa napata asilimia 5 ya hichi unachokipata wewe. Umeona, ambaye inakuwaje? Itakuwa hivi, itachukua hiyo 3.3 nazidisha mara 5%. Kwa hiyo mimi nitakuwa najiingizia dola hizi. Dola ngapi? 0.165. Kwa hiyo ni kiasi kidogo sana, umeona? Kwa hiyo hiyo ndio referral commission ya AAS jinsi ilivyo. Kwa hiyo maana yake hii referral commission imewekwa tu, lakini wanaofaidika na hii referral commission ni wale ambao wamewaunga watu wenye mitaji mikubwa. Kwa mfano labda wewe umemuunga mtu, mtu amejiunga kupitia link yako akaweka dola 20. Kumbuka yeye atakuwa anapata ngapi kwa asilimia hizo? Atakuwa anapata dola zero, anapata dola 0.33. Yeye anapata. Kwa hiyo katika hicho anachokipata yeye, wewe utakuwa unajiingizia asilimia 5 ya hicho ambayo ni hiki hapa. Umeona? Ni dola 0.0165. Ni kiasi kidogo sana ambacho hata ukisema labda ukae mwezi mzima ukizidisha hiyo mara 30, maanake unakuwa unapata 0.495. Kwa hiyo ni kiasi kidogo sana. Kwa hiyo maanake referral program ya AAS inalipa, lakini kwa kiasi kidogo sana. Na tukumbuke referral program yao ni unilevel, manake hiyo referral program yao ni unilevel. Referral program ni unilevel, manake haina zile level kama zilivyokuwa kwenye project nyingine, sijui level 1, level nini, yenyewe ni unilevel tu. Yani ni level moja, haina vizazi, ni level moja, na asilimia yake ya mapato ndo kama hivyo nilivyokuambia ni 5%, lakini unilevel. Hiyo nini unilevel. Na hii imefanywa makusudi kwa sababu ya kufanya sustainability ya mfumo, maanake mfumo uweze kudumu kwa muda mrefu. Maanake ile mifumo ambayo inakuwa inalipa referral commission kubwa nyingi zinakuaga ni Ponzi project, ni pyramid, lakini hii AAS umeona ni referral program yao ni asilimia 5, alafu ni unilevel, na hii asilimia 5 unaipata baada ya mtu kupata siku lake, ile pato lake la siku, ndio wewe unapata asilimia 5. Kwa mfano kama mtu labda anaingiza dola 1 kila siku, katika ile dola 1 wewe unapata asilimia 5 ya dola 1. Kwa mfano kama anaingiza dola 10 kila siku, wewe utakuwa unajiingizia asilimia 5 ya dola 10. Kwa hiyo na wewe pia unakuwa unapata kila siku. Kwa hiyo ni kiasi kidogo sana. Kwa hiyo wanaofaidika ni wale wanaowekeza, waliowaunga watu wenye mitaji mikubwa. Lakini kama wamemuunga mtu mwenye mtaji wa dola 20, sijui 30, 50, unapata kiasi kidogo sana ambacho yani ukipiga hata mahesabu kwa mwezi inaweza isifike hata dola 20 au dola 5. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho nilichokuwa nataka nikielezee kwenye hii project yetu, nielezee jinsi, nimefundisha jinsi gani ya kuweza kucalculate mapato yako kwenye mfumo wa AAS. Sasa kama utakuwa unataka kujiunga na hii project ya AAS, basi linki iko chini ya hiyo video description. Utaweza kubofya hiyo linki na kuweza kujisajili kwenye huu mfumo wa AAS, kwa sababu ni mfumo ambao ni legit na pia vile vile umekuwa registered kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo kama utakuwa unataka kujiunga kwenye hii project, basi link iko chini ya hiyo video description, na kama umelipenda hili somo, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare video kwa watu wengine ili waweze kupata elimu hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.